Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mama Dangote baada ya Uncle Shamte kuwa ameposti picha ambayo inamuonesha Tiffah akiwa amekaa alafu na kusema kwamba da I say guu ambalo analo Tiffah si la Diamond wala la Mama Diamond.
Tifa. Tifa. La Mama Dangote.
Si la Diamond, si la baba yake wala bibi yake. Anasema kwamba ilo guu ni la kipekee kabisa. Kwa hiyo basi akaendelea kwa kusema kwamba naona bwana hata mtu huko yuko ambaye tumemwambia aje na nyie, lakini mmemkataa bwana, mnamtaka bibie.
Aje na nyie mmemgomea bibi yenu.
Akamwambia kwamba Mama Dangote, hebu acha wivu bwana, inabidi tu tuwafuate watoto kwa sababu Rayvanny Vanny Boy yuko South Africa na yeye ndo ameagizwa kwamba aje na wale watoto, lakini watoto wamegoma kwa sababu hawamfahamu.
Wafuate watoto. Wamezinda kweli.
Hawamfahamu. So walimuonaga labda zamani sana.
Hata wengine kwa sababu kama yule mmoja tulisema atoka na miaka mingapi? 2018. Mmoja alikuwa na miaka 3, mwingine alikuwa na 2, si ndio hivyo? Kwa sababu miaka 3 huwezi kumkumbuka mtu. Kama bado kadogo sana. Katifa alikuwa na miaka 3 2018, Asia na miaka 5 2020. Yule alikuwa na miaka 2. Kwa hiyo walikuwa bado wadogo sana. Kwa hata kumkumbuka unakuta hata hawamkumbuki, labda kama angekuwa wanabonga naye, wanaongea naye, baba si baba mdogo si nini, yani maana yake ingekuwa ni familia ya pale kwa Mama Dangote, lakini kwa sababu tu ni msanii, ni kama ni mwana mshikaji yani. Kwa hiyo kumkumbuka inakuwa ni vigumu sana. Lakini Zari yeye fresh, lakini watoto hawamjui.
Sasa baada ya kuandika hivyo Uncle Shamte na akaweza kumsifia bwana kwamba Tiffah kutokana na ule mguu wake sasa ulivyo mnono, manake anamzidi mbali sana Mama Dangote. Mama Dangote akaja akaandika kwenye comment kwamba we mwenyewe kuanza kunipenda siku ya kwanza ulianza kunipenda njukuti zangu,
Kwanza alianzia
akiwa na maana kwamba njukuti ni miguu midogo.
miguu yake midogo, ulianza kunipendea hizo.
Sasa Mama Dangote hakuishia hapo, bali akaja tena akaposti tena kwenye akaunti yake ya Instagram kuja kumjibu Uncle Shamte pamoja na Tiffah wake, yani Uncle Shamte pamoja na Tiffah wake.
Okay, Tiffah. Pamoja na Tiffah. Okay.
So akamtagi pale akasema kwamba Tiffah, sio ni wivu wala nini. Tiffah, yani mimi sikuonei wivu wala nini.
Wala nini?
Akasema kwamba hapa yeye kwamba haya yeye kakuposti huko mbali, ila mimi nipo naye.
Nipo karibu.
Nani anafaidi?
Aliye karibu ndo anakula neema ya nchi. Kama mama anampenda sana mtoto, anampenda sana mjukuu wake huyo. Sana yani. Yani ukiangalia, aweza ikakata wiki nzima haja akapost katoto akatifa. Sasa Yesu atakuwa amevurugwa. Labda hayuko vizuri. Lakini ndio hivyo anaonyesha upendo wa hali ya juu kwa katoto aka.
Upendo wa hali ya juu sana, upendo mkubwa.
Ndio maana hata leo Simba kwa Diamond kwa mposti watoto wake wote wawili. Na yeye mara nyingi sana huwa anamposti huyu mtoto wake, huyu mjanja mjanja huyu wa kike. Lakini leo kidogo kwa posti wote wanasema tunda beach, ndio kuogelea na amewaposti. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wana furaha sana, watoto wanawapenda sana hii familia.
Ya, naona hapa kwanza kabisa ni Asma, ya amekuja akaweka tu vimoji fulani vya kucheka sana. Mama Dangote akaja akasema kwamba Asma, tunakukoga na juisi yetu ya miwa.
Alikuwa anapiga juisi hapo. Tumpendana sana je, unapendana mtu.
Nani Uncle Shamte nani?
Akosha mtu na Mama Dangote. Muoneshe maisha fulani ambayo ni abata sana, ambao hata sisi vijana hatujawahi kuyaishi wengine. Ni wazee ambao wanaburudi, yani wana enjoy mapenzi yao, utafikiri ni vijana, lakini ndio hivyo bana. Tufanyeje? Ni wengine hapa vita, afu nyinyi unakuta ni vijana, mnazidiwa mpaka tunazidiwa na wazee, wana busara, wanapendana, wanafanyeje?
Ila kwa wengine kila siku ni vipigo.
Japokuwa kwenye maisha ya kawaida lazima kukorofishana kupo kupo, lakini lazima kugongana gongana, yani hivi nini nini kukoruzana lazima ziwe pata kwa hata kwa wao, lakini huku nje wanaonekana ni watu ambao ni wana busara zao, wanaishi fresh, wana furaha, wana inspire vijana wengi sana.
Nakubali.
Kuna watu ambao wanafuatilia mahusiano ya Mama Dangote na Uncle Shamte, kuna wengine wanajifunza kupitia wao.
Kweli eh?
Sana kabisa. Unajua wana vitu ambao yani unafurahi unasema da, mbona wameweza kuishi hivi na ni wazee, kwa nini mimi nishindwe kuishi na huyu mwanamke niye naye au ni huyu mwanaume niliye naye? Kwa hiyo wanafundisha mambo mengi sana.
Ya, naona hapa huyu mwingine anasema kwamba da, siwapendi hao watu. Jamani, sasa wanachukia watu ambao wajui hawakujui.
Kwa kosa gani? Umekosea nini? Mtu ana jamani, Kwa nini lakini
Sasa naona hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu kaandika utopolo, kwa hiyo lazima matusi.
watu wamjibu?
Huyu anasema kwamba lakini umewafollow, au sio?
Kwa nini huwapendi? Kama mtu mpendi manake unataka taifa zao.
Yaani wapendi lakini
Yaani umpendi mtu lakini anataka kiasi kujua akafanya nini. Ujue kwamba leo kanua nini, leo kafanya kitu fulani. Umeamua kumfollow ili ujue kila kinachoendelea kwake, lakini humpendi. Sababu ni nini? Hatujui.
huyu anasema kwamba hata wao pia hawakupendi. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto Fekero, please leave Sandra alone. Huyu hapa anamaanisha kwamba huyu ni shabiki wa
Huyu shabiki wa Hamisa Mobetto siwapendi.
aliyesema siwapendi. Kwa sasa kwamba anasema kwamba Hamisa amekujaje kwenye pointi? Look at yourself man.
Shabiki wa Hamisa tena wengine kwamba wewe kwa sababu tu mtu kasema kwamba hawapendi, kwa maana kama hawapendi unakuwa ni timu Hamisa. Sio hivyo bana. Kuna mtu mwingine hapendi tu binafsi yeye mwenyewe tu yani. Unakuta huyo tena anaweza kuwa kwenye page hata ya Hamisa akasema mimi Hamisa simpendi. Kwa hiyo ni yeye kama yeye, sio Hamisa, sio timu Hamisa la nini.
Huyu mwingine anasema kwamba umewaumba wewe au wanakuja na kukuomba ugali wewe, ungekuwa umepewa pumzi ya kugawa, je ingekuwaje? Ungekuwa maana yake ameshakufa. Jibu ndo hilo.
Kabisa. Kama hawajai kuja kwako akakwambia tunaomba si msaada wa chakula, tunaomba msaada wa tusaidie kitu chochote, alafu mtu anaamua tu kusema simpendi huyu, hajawahi kukosea. Unajua mimi kumchukia mtu fulani, labda kwamba mtu fulani simpendi, kashanifanyia kitu kibaya sana, yani kiasi kwamba nikikumbuka kile kitu kile nasema da, huyu jamaa huyu basi tu yani. Alafu ukimwona yule mtu anaonyesha kuvimba, bado anaendelea kuvimba mtaani nini, alafu cha kufanyia kitu kibaya, lazima useme huyu jamaa mimi simuelewi kabisa, mimi sipatani naye kabisa. Lakini hujai kukutana naye sehemu yoyote, mimi sema kwamba mimi simpendi Harmonize, hanijui mimi ndo namjua muziki wake, ni msanii, alafu namfuatilia, alafu niseme simpendi, inakuwa it make sense.
Huyu anasema kwamba mbona yeye anamchukia Hamisa, kwa hiyo msinitukane bure. Na huyu hapa amekuja kujibu sasa kwamba anashangaa Mobetto anahusikaje hapa, mtuache tupumzike please.
Ngoja kujibu.
Kwa sasa kwamba mtu mwenyewe huyu naona ametukana hapa. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema huyu ni Diamond Family, anasema Mama Dangote hapa akaweka vimoja fulani vya love.
Mama Simba.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mtu na kibenteni chake.
Jamani, aga ishagi hiyo swala hilo.
Jamani,
Inabidi Uncle Shamte aje aeleweshe miaka yake alionao, maana Uncle Shamte mkubwa, lakini bado wanamchukulia kama vile ni kijana, ni mdogo kwa Mama Dangote. Uncle Shamte mzee kabisa yule. Yule mzee hata muonaji upala, useme tu kwa sababu ni mzee kidogo ambao kaenda enda sisi darasani nini shule nini kapita pita afu mjini hapa, anaamua kujitunza, anatupia mitupio ya vijana, anavaa kama kijana, anafanyije maana mabukta, mahalaba manini.
anajitunza.
Hataki kuishi yule kiuzee uzee, makanzu manini, anaishi kama vijana kisasa zaidi. Sasa ni watu wakimwona vile wanakuwa wanamchukua kama ni mzee, lakini anang'ang'ana kuwa kijana. Yule ni mzee bana.
Okay. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wale bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Kusubscribe, bonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.